Ni kijana ambaye hujaweka misingi mizuri, na kwa malezi kama haya ya chuo cha maisha, unaweza ukawa ni mtu mzima ambaye hana mizizi. Hatujaona watu wazima wanajichanganya? Si wapo watu wazima ambao yani unakuta wanafanya vitu mpaka unashangaa. Ndio hawa watu ambao tunasema wanakosa misingi mizuri katika maisha yao. Wewe haya ambayo yamefundishwa ukiyashika vizuri na kwa muda wako ukayarejelea na kwa muda wako ukataka uyadipen zaidi, uchimbe kwenda ndani zaidi, yatakusaidia. Hata kama ukijikwaa, hata kama ukikwama, ukirejelea utakuwa na beacons. Nasema ile mawe, ma beacons, jiwe la kwanza hapa, jiwe la pili pale pale pale. Kama umepotea unaangalia nini? Mawe, si ndivyo? Haya mawe ambayo wanayoweka kutuonyesha kiwanja chako kiko hapa hadi hapa. Mtu ambaye amesoma haya maisha, hata akijikwaa anazo hizi beacons, anaweza akarudi akasema hapa nilikuwa niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mtu ambaye hana study yoyote ya maisha ambayo amefanya, ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Si ndio? Kwa hiyo wote ambao mmesoma masomo haya, ambao mmemaliza na wale ambao hamjamaliza, fanyeni bidii, ongeeni na walimu wenu, wakufunzi wenu, muangalie jinsi gani mnaweza mkamaliza zile mada zilizobakia. Yashikeni. Mtume Paulo anasema yale yote mliyoyasikia, mliyoyaona, mliotuona tukiyatenda, yashikeni, na Mungu wa amani atakuwa na nini? Na ninyi. Mungu wa amani atakuwa na ninyi, si ndio? Kwa hiyo usijisikie kwamba umepoteza muda, umefanya hivi, inakusaidia sana. Wapo vijana wengi, mradi huu ulikuwa unaendelea Dar es Salaam, tukauhamisha tukauleta Morogoro. Dar es Salaam saizi wanaomba urudi huko. Tumeelewana? Wanaomba urudi huko, wanakuja ofisini kwangu, wanaomba urudi huko. Tulishamwambia mfadhili kwamba huu mradi tumeupeleka wapi? Morogoro, hatuwezi tukarudi Dar es Salaam tena. Sasa nyinyi mkichezea hii nafasi, mkifanya hivi, mnahudhuria, hamji, hamfanyi, tutaenda kwa wengine. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu akikupa huwa anakupa bure na anakupa yote. Ukichezea anakuchapa kibao na ananyang'anya, anapelekea kwa mtu mwingine na hata kupa kamwe. Hamjaona watu ambao Mungu aliwafungulia milango ya neema wakabarikiwa, si ndivyo? Wakachezea, wakajisahau, wakatapanya, wakafanya kile ambacho walikuwa wanafanya, alafu baadaye wanakuja kuanza kutafuta, wanakuta Mungu tayari ameshafanya nini? Ameshafunga milango ya neema. Kijana, kuwa makini na maisha yako. Tumia nafasi Mungu ambazo amefanya nini? Amekupa. Sawa sawa. Tumia nafasi. Tumsifu.